Mabibi na mabwana, wajumbe wa mkutano huu, wanachama wa Chama cha Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania UKUTA. Awali ya yote, nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa tukiwa na afya njema ili kutimiza hatima yetu ya kufanya kikao hiki cha wanachama wa UKUTA. Hiki kikao ni kikao maalum ambacho tumekubaliana leo tuwaite wanachama ili kuja kuzungumza, hususan kuzungumzia masuala yetu ya chama, kuzungumzia uchaguzi wa UKUTA. Chama cha UKUTA kilifanya uchaguzi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022. Baada ya kufanya uchaguzi huo, na katika katiba yetu ya chama cha UKUTA, viongozi wanaochaguliwa kwenye UKUTA wao wanakaa miaka 3. Maana yake ni kwamba baada ya kufanya uchaguzi ile tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022, miaka yetu mitatu imeishia tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hivyo basi leo ndipo tumewaita wajumbe wetu baada ya kuona kwamba sisi muda wetu umeisha na tunahitaji kufanya uchaguzi. Sasa baada ya kuona hivyo, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, hatukuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi, na sababu yake kuu ilikuwa moja tu, ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa kitaifa. Na kwa kuwa ni mwaka wa uchaguzi wa kitaifa, sisi kwa busara zetu na kwa maoni yetu tuliona kwamba tusijichanganye, kwa sababu miongoni mwa sisi wanachama na viongozi tulioko kwenye madaraka, tupo kwenye chama na tunashughulika, tumepewa majukumu mbalimbali huko makazini kwetu na sehemu zetu mbalimbali kwa ajili ya kusimamia mambo ya uchaguzi wa serikali. Tumeanza serikali ya mtaa, tumekuja sasa hivi serikali kuu. Sasa baadhi yetu tunagombea nafasi mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi au kwenye vyama vyetu. Wengine wanagombea udiwani, wengine wanagombea ubunge, wanachama wetu. Hivyo tuliona kwamba kwa kuwa jukumu hili ni kubwa na la kitaifa, basi sisi tutafute namna ya kuweza kufanya kwamba huu mkutano wa uchaguzi wetu wa UKUTA tuweze, kama inawezekana, tuweze kuupeleka mbele. Lakini ikawa si maamuzi ya kamati ya utendaji. Tulijaribu kuwaita wenzetu wazee mbalimbali waasisi wa chama hiki cha UKUTA, mfano wake kama bodi, tuliwaita na kuja kuzungumza nao kupata ushauri wao. Nao kwa bahati nzuri waliridhia, wakasema kwamba ni kweli katika kipindi hiki hatutaweza kufanya uchaguzi, lakini tuandae, ikiwezekana mwezi Januari tuweze kufanya uchaguzi. Na sasa hivi tuchague kamati ambayo ifanye maandalizi, kwa sababu uchaguzi ni gharama. Kwa maana hiyo tuchague kamati ambayo itaweza kusimamia uchaguzi. Jukumu hilo lilipewa kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji ilikaa ikachagua kamati ya uchaguzi. Ilichagua kamati ya uchaguzi na walichaguliwa viongozi wanachama saba ili kuwa kwenye kamati ile ya uchaguzi, na waliochaguliwa alikuwa Shehe mzee wetu Amiri Abedi Kaluta.